بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى خلقنا وأوجدنا في هذا العالم ولم يتركنا عبثا، كما قال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ولهذا جاء بالنبيين فدعوا الناس إلى عبادة الله سبحانه وتعالى، فقال عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Enyi Waislamu waja wa Allah, ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Natambueni ya kwamba Allah azza wa jalla hakutuumba kwa lengo la kufanya mchezo na wala hakutuacha bure, kama mwenyewe Allah tabaraka wa taala alivyosema: afahsibatum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani ya kwamba tumekuumbeni kwa mchezo? Yani mje hapa duniani mfanye mambo yenu na shughuli zenu, hilo sio lengo la kukuumbeni. Wa annakum ilaina la turja'un, nanyi kwetu hamtarejea. Ondoeni mawazo kama hayo, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kwa lengo kubwa sana, na si lingine bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah azza wa jalla: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na watu wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao wanipatie riziki.
Hakuna malipo wala hakuna ushuru wala hakuna ada. Mmeletwa hapa duniani mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na akadhamini yeye Allah tabaraka wa ta'ala akasema yeye Allah azza wa jalla huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, ndiye mtoaji wa riziki kwa waja wake wote na viumbe wake wote, na tena ni mwenye nguvu aliye madhubuti. Anahitaji waja wake wamwabudu, akawaleta mitume katika ardhi hii kuwalingania watu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, wa hakika tumepeleka katika kila umma tukampeleka mtume, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, awaamrishe watu wake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiweke mbali na ibada za mataghuti, ibada za mashaitani. Wakaja mitume wa Allah wakawalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa mwisho wao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaja akatulingania katika dini na akaulea umma katika akida iliyokuwa sahihi na imani iliyokuwa sadiq khalis. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara kayfa daraba Allah mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibah asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Allah subhanahu wa ta'ala autolea mfano Uislamu na iman na aqida aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo msingi wake ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara kaifa daraba Allah mathalan, hivi huoni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokupigieni mfano kalimatan tayyiba, neno zuri la tauhid la la ilaha illa Allah, kashajaratin tayyiba, ni kama mfano wa mti mzuri, mti wa mtende, mti ambao asluha thabitun, shina lake limethibiti vizuri katika ardhi, mizizi yake imeshika vizuri katika ardhi, wa far'uha fi samaa, na matawi yake yamepanda mbinguni. Na muumini ambaye imeingia imani katika moyo wake na aqida iliyokuwa sahihi, akamwogopa Mola wake na akaifahamu kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, ni mtu aliyekuwa madhubuti kama mfano wa mti uliokuwa madhubuti katika ardhi. Haupeperushwi na mitihani ya dunia, hauyumbi na mabalaa ya dunia, wala hautetereki, kwa sababu unaamini halimpati jambo ile limeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ni anakuwa ni mtu mwenye matendo yaliyokuwa mazuri na tabia iliyokuwa njema. Na kalimatu tauhid inamfanya mtu awe kuwa ni mtu mzuri, awe ni mtu mwenye tabia zilizokuwa njema, na awe ni mtu mwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Asluha thabitun wa far'uha fi samaa, hali ambayo inapelekea matendo yake yote mazuri kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuwa na imani iliyokuwa ya kweli na akida iliyokuwa sahihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa huu mfano wa kalimatu tauhid, mfano wa neno la imani, neno la tauhid, neno la la ilaha illa Allah, ambalo linapothibiti katika moyo wa mja linaufanya ule moyo wa mtu ubadilike. Al-iman idha dakhala fi al-qalb, imani inapoingia katika moyo, yataghayyaru al-qalb, moyo wa mtu huwa unabadilika. Wayatahawalu al-insan, na pia mtu mwenyewe huwa anabadilika. Badala an yakuna min tulabi dunya, badala mtu yule alikuwa ni katika watu wenye kuitafuta dunia, yatahawal ila talibi al-akhirah au min at-tullabi al-akhirah, anakuwa ni katika watu wenye kuitafuta akhirah. Dunia inakuwa kwake saghurati dunya fi aini, dunia inakuwa ni kitu kidogo sana katika macho yake. Wa azmatul akhirah, na akhirah inakuwa ndiyo jambo kubwa katika macho yake. Hakuna kitu kinachokuja mbele yake kikaweza kumharibia msimamo wake na utaratibu wake. Kwa nini? Kwa sababu ya athari Ya imani iliyoingia katika moyo wake. Imani inapoingia katika moyo wa mtu inambadilisha mtu, inabadilisha mtazamo wa mtu, inabadilisha malengo ya mtu, inabadilisha kauli za mtu na inabadilisha matendo ya mtu. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza alipokuja kuwalingania watu, alianza kuwalingania watu imani, kwa sababu watu walikuwa wazinifu, watu walikuwa walevi, watu walikuwa washirikina, watu walikuwa walaji wa riba, watu walikuwa wanazipenda shari kuliko kheri. Na alipokuja akawalingania katika imani, wakabadilika, wakawa ni watu wanapenda kheri zaidi kuliko walipokuwa wakiyapenda maasi na kuipenda dunia. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waislamu waja wa Allah, hakika kuwalingania watu katika aqida iliyokuwa sahihi na kuwalea watu katika imani iliyokuwa khalis sadiq, hili ndiyo jambo la msingi katika maisha ya Waislamu. Wazazi, walimu na viongozi kulisimamia hili katika maisha ya watu wao na jamii yao. Na hivi alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa da'wa yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ndiyo maana utaona msingi mkubwa katika misingi ya da'wa salafia, misingi ya dini, misingi ya ulinganiaji katika njia sahihi ni kuanza kuwafundisha watu na kuwalea watu katika aqida iliyokuwa sahihi na kuwafundisha watu tauhid, wamtambue ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad rawa al-Imam Ibn Majah fi sunanihi min hadith Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala, asema Jundub ibn Abdullah, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nahnu fityanun hazawira, tulikuwa pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi tukiwa ni vijana tunaelekea katika baleghe, watoto bado, lakini tumeshakuwa tunajielewa, tunaelekea katika umri wa baleghe. Fata'allamna al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an, tukiwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam tukaanza kusoma iman. Mtume anatufundisha tauhid, mtume atufundisha aqida, iman, kabla hajaanza kutufundisha Qur'an. Thumma ta'allamna al-Qur'an, kisha baadaye tukaanza kusoma Qur'an. Fazadna bihi imana, kwa kusoma Qur'an imani yetu ikawa inaongezeka. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu unahitaji malezi, moyo wa mwanadamu unahitaji juhudi, na watu tumeziachia nyoyo zetu, na watu tumezipuuza nyoyo zetu, na watu tunashughulikia miili yetu tukasahau kushughulikia nyoyo zetu, tukashughulikia miili ya watoto wetu tukasahau kushughulikia nyoyo za watoto wetu, tukashughulikia miili ya wake zetu tukasahau kushughulikia nyoyo za wake zetu. Matokeo yake tumekuwa ni watu kila mmoja analalamika kwa upande wake. Na imesihi katika hadithi inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi an-Nu'man radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika maneno yake mwisho wa hadithi, ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitangamaa kipande hiko cha nyama basi mwili wote wa mwanadamu utatengamaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kikiharibika kipande hiko cha nyama mwili wote wa mwanadamu unaharibika. Ala wa hiya alqalb, tambueni kipande hiko cha nyama ni moyo. Moyo unahitaji kufanyiwa islah, moyo unahitaji kutengenezwa, moyo unahitaji kulelewa, na moyo unalelewa na maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu hawawezi kufanikiwa kama hawatakubali Kuanza kuzishughulikia nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia nafsi, ameuapia moyo wa mwanadamu. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa nafsi huwa ma sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ameiapia nafsi na yule aliyeumba nafsi naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatuambia qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu mno yule ambaye ataitakasa nafsi yake, akailea nafsi yake katika taa, akaihimiza nafsi yake katika mambo ya kheri, na amepata hasara kubwa sana yule ambaye ameichafua nafsi yake, yule ambaye ameiharibu nafsi yake. Kitu gani umeanza kuingiza katika nafsi yako? Ni kitu gani kina nafasi katika moyo wako? Ni yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama ni yale uliyozoea katika maisha yako? Ni yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, au ni yale yanayopendwa na nafsi yako? Iangalie nafsi yako, uchunguze vizuri nafsi yako, na utaona kwamba kuna mapungufu makubwa sana, na yote haya yanasababishwa na malezi yaliyopatikana mwanzo, na yanasababishwa na juhudi katika kuilea na kuitengeneza nafsi. Kila mmoja ahakikishe anapambana na nafsi yake, namna gani ataweza kuiweka nafsi yake katika taa, na awe ni mtu mwenye kufanya tathmini, mimi ninapanda au mimi ninashuka, mimi ninaharibikiwa ama mimi ninatengenezekewa, ninabadilika kuziendea kheri au ninabadilika kutoka kwenye kheri kuziendea shari. Na adiriki haraka nafsi yake kabla haijampeleka kuingia katika maangamio. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, ukiangalia mafundisho ya dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaona bado katika nafsi zetu kuna shida, bado katika nafsi kuna tabu. Kwa sababu ukiuliza Waislamu ni ipi sababu ya kuchelewa msikitini siku ya Ijumaa, hakuna mwenye sababu. Alishika hili, akashika hili, akashika hili, akachelewa Ijumaa. Kwa nini hausali? Hana sababu. Alishika hili, akashika hili, muda wa swala ukapita. Kwa nini hujasoma Qur'an? Alishika hili, akafanya hili, muda ukapita. Hakuna mtu anazingatia hili, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hali ya kututahadharisha na kutuzindua, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili zimepuuzwa sana na watu, hawazioni kama zina thamani, hawazioni kama zina umuhimu. As-sihhatu wal faragh, afya na wakati. Afya, watu hawaoni kama afya ina wakati, ina kitu thamani, kwamba afya yako uitumie katika taa kabla haujaondokewa na afya na ukashindwa kutekeleza taa. Wakati wako una thamani, kwa sababu ukipita haurudi tena, na nyakati zinapotea na umri unapotea na afya zinapungua. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq afala ta'qilun. Tunayempa umri akaendelea kuishi, na miaka 20 leo una nguvu, una miaka 30 una nguvu, una miaka 40 zinaanza kushuka, una miaka 45 zinashuka tena, una miaka 50 zinashuka, una miaka 60 zinashuka zaidi. Muangalie mzee wako mwenye miaka 70, nini anaweza kufanya? Kuinuka dakika 5, kutembea hawezi vizuri, kula vizuri hawezi, afya yake inaharibika kwa sababu hakutumia vizuri. Lakini yule aliyezoea kheri akazoea taa, umri wake utaishi hivyo na mwili wake utazoea hivyo. Angalia ukisoma katika tarikhi ya masahaba wakiwa wanaswali tarawih na anaswalisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasoma miat aya, mamia za Qur'an. Watu hawataki kukaa chini, wazee wenye umri hawawezi kukubali kukaa chini katika swala, wanachukua mikongojo yao wanaegemea kwa kuishiwa na nguvu za kusimama, lakini hawako tayari kusali wamekaa chini. Alafu ingia msikitini, viangalie viti vilivyojaa msikitini, Afu waulize kwa nini mmekaa kwenye viti. Utaona, utagundua wakirejesha nyuma tarikhi yao, utagundua hawakuzoea kusimama katika ibada. Hawakujua thamani ya kusimama mbele ya Mola wao. Na sasa wamejua thamani, ile nguvu zimekwisha na hawawezi tena kusimama. Sasa wewe kijana, shikamana na akida iliyokuwa sahihi. Utengeneze moyo wako katika taa. Ushughulikie moyo wako na wala usighurike na kuanza kushughulikia mwili wako. Mwili wa mwanadamu watengenezwa na vyakula vizuri. Mwili wa mwanadamu watengenezwa na vinywaji vizuri. Mwili wa mwanadamu watengenezwa na hali ya hewa nzuri, lakini moyo hautengenezwi na chakula, wala moyo hautengenezwi na vinywaji, na wala moyo hautengenezwi na hali ya hewa. Moyo unatengenezwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tengeneza moyo wako ya khadim aljasad, ewe mtumishi wa kiwiliwili unayeishi ukapoteza umri wako kwa sababu ya afya yako, kwa sababu ya mwili wako, kwa sababu ya unene na kurutubisha mwili wako na sura yako. Kam tashqali khidmataha, ni kiasi gani wewe umeharibikiwa kwa kutumia mwili wako, ukachoka, ukalala uko hoi taabani, ukagombana na watu, ukapoteza uhusiano na watu kwa sababu ya kutengeneza bodi ya mwili wako, kwa sababu ya kutengeneza uzuri wa sura yako. Istaqbil ala ruhi wastakmil fadailuha, badilisha mtazamo wako, ielekee roho yako, ielekee nafsi yako, na yenyewe uitimizie fadhila zake. Fa anta birruh la bijasadi insani, wewe thamani yako ni kwa roho yako na nafsi yako ikawa nzuri, na sio kuwa na mwili mzuri. Usighurike na mwili wako, usighurike na uzuri wa rangi ya mwili wako, usighurike na kunenepa kwa sura yako na mwili wako, usighurike na hilo, usighurike na nywele zako. Angalia imani yako, uangalie moyo wako. Halafu utakapogundua mapungufu yaliyo katika moyo wako, anza kuyadiriki kuanzia sasa. Utaona heshima yako inarudi. Angalia, siku moja Mtume amwambia Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amkatie kipande cha mti. Abdullah ibn Mas'ud amepanda kwenye mti, ukaja upepo ukaupeperusha ule mti, na yeye mwenyewe aliyepanda kwenye mti, nguo yake ikafunuka. Watu wakaona muundi wa Abdullah ibn Mas'ud, kimguu kidogo kimekonda. Watu wakacheka, masahaba wakacheka. Wanacheka nini? Mguu wa Abdullah ibn Mas'ud, kimguu kidogo. Mtume akawageukie masahaba, waambia, atadhakuna min saq ibn Mas'ud, au kama qala alayhi salatu wassalam, munacheka kwa kuangalia mguu wa Ibn Mas'ud. Mguu wa Ibn Mas'ud ni mzito katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko uzito wa mlima wa Uhud. Mguu wake ni mzito mbele ya Allah kuliko mlima wa Uhud. Yeye mwenyewe atakuwa na uzito kiasi gani? Kwa nini? Kwa sababu ya moyo. Moyo, kutengeneza nyoyo. Na Mtume akawalea hivyo, vijana wakaleleka na watu wazima wakaleleka. Bahati mbaya tulianza kuleleka katika kuyapenda maisha ya dunia, tukahimizwa katika kuyapenda maisha ya dunia, tukajituma katika kuyashughulikia maisha ya dunia, lakini tumeshafahamu. Tubadilishe mitazamo yetu na tuelekee kwa Mola wetu na tumuombe msamaha Mola wetu, na kila mmoja afanye juhudi ya kuhakikisha anayadiriki yaliyompita kwa kumuomba Allah msamaha na kurekebisha matendo yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.